Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Niko pelako sikio nikumegee mengi zaidi. Utawala wa Rais William Ruto, kusema ukweli, umekataliwa na wananchi wote. Kama ni uwezekano, wananchi hawa wanasema hivi, wangeamka siku moja wasikie ama kupata habari kwamba aidha President Ruto ameweza kuresign ili taifa la Kenya liweze kufanya uchaguzi upya. Kipindi ambapo wananchi wanazidi kuomba hilo liweze kutendeka siku moja, President Ruto analijua kwamba wananchi wamemkataa. Hata wewe kipindi ambapo umekataliwa nyumbani kwako maybe na watoto, unafaa kurekebisha jinsi ambavyo unasimamia nyumba yako ndiposa watoto wakukubali. Rais Ruto badala ya kuweza kubadilisha mbinu jinsi ambavyo analiongoza taifa la Kenya, angalau kuweza kuwapea wananchi matumaini, anazidi kuwaongezea mateso, anazidi kuwaongezea ukora, anazidi kulaunch project ambazo ni za ukora, anazidi kukiuka katiba. Maandamano ya vijana wa Gen Z ambayo yaliweza kukamilika hivi juzi, wapenzi watazamaji, yaliweza kusababisha President Ruto akaweza kufuta kazi mawaziri wote, kitu ambacho kiliweza kufanya William Ruto akafuta mawaziri wote kazi. Vijana wa Gen Z walikuwa wamelia na kusema kwamba baraza lile la zamani la Rais William Ruto la mawaziri lilikuwa incompetency, hawakukuwa na ujuzi wa kufanya kazi, wengine walikuwa corrupt. Wananchi wakawa na matumaini kwamba ataweza kuwachagua viongozi ambao sasa ni mawaziri wachapakazi. William Ruto akaweza kuleta mawaziri ambao aliweza kuleta kutoka muungano wa Azimio na kutoka na chama chake cha UDA, na akarejesha wale wa zamani. Licha kwamba wananchi waliweza kukataa some of the appointments, serikali kwa kiburi iliweza kupitisha majina ya wale ambao waliweza kuteuliwa kama mawaziri. Unajua, wananchi waliweza kufanya public participation, wakaandika memorandums, wakaandika barua kuelekea kwa kamati ambayo ilikuwa inawapiga wale mawaziri msasa, wakisema kwamba waziri fulani, waziri fulani msimkubali. Lakini kamati ya bunge ambayo ilikuwa inawapiga mawaziri msasa iliweza kulenga yale mawasiliano ya wananchi. Na sasa hivi as we speak, some petitions zimeweza kufikishwa mahakamani zikitaka baadhi ya mawaziri waondolewe afisini. As we speak, sasa hivi kuna kesi ambayo imeweza kuwasilishwa mahakamani kutaka mahakama iweze kumuondoa waziri wa madini Hassan Joho. Je, ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya kesi hii kufikishwa mahakamani? Na je, ni nani huyu ambaye ameweza kufikisha kesi mahakamani akitaka Hassan Joho aweze kuondolewa mamlakani? Nilikuwa naangalia kama maiki imeweza kuwaka. Katika kesi ambayo tumeweza kuripoti ama kupata ripoti kutoka mahakamani inasoma hivi, niruhusu nikusomee kwa lugha ya Kimombo alafu niweze kukutafsiria kwa lugha ya Kiswahili. Ripoti hiyo inasema hivi: President William Ruto's decision to appoint Hassan Joho to the cabinet has been challenged at the High Court, with petitioners seeking have the former Mombasa governor removed from power. In the case filed in Nairobi under Certificate of Urgency, Genesis for Human Rights Commission argues that process of appointing Mr. Joho to the mining and blue economy docket breached the constitution. Wanasema kwamba Kenyan Human Rights inasema kwamba uteuzi wa Hassan Joho uliweza kukiuka katiba ambayo Rais William Ruto aliweza kuhapa kwamba ataichunga.
Je, William Ruto aliweza kukiuka katiba kivipi? In the case filed, okay, besides Mr. Joho, the lobby has also sued the National Assembly and the Ethics and Anti-Corruption Commission EACC and the Commission for University Education. Kando na Joho, Human Rights vilevile imeweza kushtaki Parliament, ikaweza kushtaki EACC, commission ya kuchunguza, pamoja na kuweza kushtaki universities hapa nchini. The petitioners accused the respondents of failing to take into account the various memoranda they submitted that contained evidence of Mr. Joho's unsuitability for appointments, adding that he lacks the required academic qualification to hold the office. Kulingana na Kenya Human Rights, wanasema kwamba wameshtaki Parliament, yani bunge, wakaweza kushtaki vilevile EACC, wakaweza kushtaki Commission of University Education kwa kukataa kutilia maanani ushahidi ambao uliweza kuwasilishwa mbele yao ili kuweza kumkataa Hassan Joho kwamba asikubaliwe kuingia ofisini kwa sababu hana masomo. Hizo ni taarifa kulingana na Kenyan Human Rights. The non-profit alleges that the National Assembly and the EACC erred when they cleared Mr. Joho for the appointment. Additionally, Genesis for Human Rights said that the time of his appointment, Mr. Joho was one of the deputy party leader of the Orange Democratic Movement, which is a minority party. Such he had a role to oversight government investment and expenditure. So, Human Rights vilevile wanasema hivi, uteuzi wa Hassan Joho uliweza kukiuka katiba, katiba ambayo inasema kwamba mtu ambaye ameweza kuchaguliwa kuelekea kwa serikali asije akawa kwamba anashikilia kazi nyingine. So kulingana na Kenya Human Rights wanasema kwamba Joho alikuwa na kazi ambaye alikuwa anashikilia kama deputy party leader wa chama cha ODM. Hivyo basi wanasema kwamba hakukuwa anapasa kuchaguliwa. Wakaendelea kwamba in the petition, Genesis for Human Rights wants the court to declare the appointment of Mr. Joho as the CS as unconstitutional and void and a suitable person to be nominated and vetted for the position. In a supporting affidavit sworn by Mr. Caleb Wena, the resident of Bamburi, Mombasa, argues that Mr. Joho is unfit to hold office because he has been implicated in alleged economic crimes and drug trafficking, according to a report tabled in Parliament by the late Professor George Saitoti and embezzlement of public funds while serving as governor. While receiving the application, Justice Lawrence Mugambi ordered the petition and application be served to the respondent within 7 days. The judge will give further directions on the matter on October 17th. Unasikia vile vile katika sababu ya tatu ambayo wanasema kwamba wanahisi kwamba Joho hapaswi kuweza kushikilia wadhifa wa waziri wa madini. Wanaeleza kwamba kuna shahidi ambaye aliweza kufikisha ushahidi mahakamani akisema kwamba Hassan Joho kipindi kimoja amewahi husika kwenye kuharibu uchumi wa Kenya, kama vile amewahi husika kwenye uuzaji wa madawa ya kulevya. Kulingana na huyu shahidi ambaye aliweza kufikisha ushahidi kwenye bunge, ushahidi ambao haukuweza kutiliwa maanani, anasema kwamba katika ripoti ambayo iliweza kutolewa na aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Mr. George Saitoti, jina lake Hassan Joho lilikuwepo kama mmoja wa wale ambao walikuwa wanauza madawa ya kulevya. Kwa hivyo anahisi kwamba ushahidi huo utaweza kufanya mahakama kuweza Kumuondoa afisini Hassan Ali Joho. Vilevile walalamikaji wanasema kwamba Hassan Joho aliweza kupora pesa za kaunti ya Mombasa kipindi ambapo alikuwa ni governor. Ladies and gentlemen, kulingana na hawa walalamikaji wanasema kwamba Rais Ruto hakuweza kufuata katiba jinsi ambavyo aliweza kuhapa kwamba atachunga katiba kipindi ambapo alikuwa anaingia afisini. Kwa hivyo wanahisi kwamba Joho hapaswi kushikilia afisi kwa sababu number one, Joho amewahi husika kwenye uuzaji wa madawa ya kulevya. Number two, wanasema kwamba Joho hana masomo ya kutosha kuweza kuchaguliwa kama waziri. Number 3, hawa walalamikaji wanasema kwamba kipindi ambapo Joho aliweza kuchaguliwa kama waziri alikuwa anashikilia wadhifa wa msaidizi wa kinara wa chama cha ODM. Kwa hivyo basi alikuwa na kazi ambayo alikuwa anapaswa kuweza kufanya. Je, unaona kwamba Hassan Joho ataweza kuondolewa mamlakani ama hiyo ni hot air? Sema nasi, sina ya kuongeza mengi zaidi, tuachie mahakama iweze kutupasha. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Please continue subscribing, ninarejea na mengi zaidi.